Shalom, kwa majina naitwa David Sima. Leo tutajifunza mambo ya kufahamu kabla hujaingia na mtu kwenye mahusiano au ukiwa tayari kwenye mahusiano. Mambo haya unapaswa kuyafahamu kabla ya kuingia na huyo mtu kwenye ndoa, kwa sababu ukiyafahamu ukiwa tayari upo kwenye ndoa hayataweza kukusaidia. Jambo la kwanza unapaswa kufahamu juu ya imani ya huyo mtu ambaye unataka kuanza naye safari ya mahusiano. Je, ikitokea unatakiwa kufunga naye ndoa, je, utaingia naye kwenye ndoa kwa hiyo imani yake? Je, haitaleta kikwazo chochote? Kwa sababu imani ni jambo la muhimu sana. Hauwezi ukawa na mtu ambaye mnaamini vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hakikisha imani yenu ni sawa, mnaamini katika imani sawa na si tofauti. Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa na mtu wa imani tofauti, kwanza hapata kuwepo na umoja. Hauwezi hata kuomba naye kwa sababu anachokiamini sicho anachokiamini wewe. Ikifika muda wa kwenda kwenye ibada, kila mtu anakwenda kwenye nyumba ya ibada yake tofauti na nyie wote wawili. Ikifika kwenye swala la watoto, mnaanza kusema watoto watachagua waende kwa baba au kwa mama. Kwa hiyo inaharibu umoja wa familia. Kwa mfano sasa, jambo likatokea ambalo ni gumu ndani ya ndoa, mnapaswa kuomba pamoja. Hasa imani yake ni tofauti, unabaki umesimama mwenyewe. Au mwenzako kwenye imani yake ana itikadi nyingine kabisa ambayo inaamini tofauti juu ya hilo swala ambalo mnalipitia. Kwa hiyo unaona kabisa swala la imani ni la muhimu. Hakikisha unafahamu imani yake na uwe tayari kwa lolote juu ya imani yake kabla hujaanza naye safari ya kusema naenda naye kwenye mahusiano hadi kwenye ndoa. Na jambo la pili, unapaswa kumuuliza, je, yeye yupo single au ana mtu hajamalizana naye? Kwa sababu mtu anakufuata, anataka kuwa na wewe. Haumuulizi vipi uko single au una mtu au wewe umeoa au umeolewa, kwa sababu kuna watu wanaingia kwenye mahusiano wanashangaa muda unaenda unaenda, na mwisho wa siku anakuja mwenzake anakuja kumwambia, unajua mimi na mke wangu. Sasa mbona hukusema mapema? Kumbe ungeuliza, ungefuatilia, ungeweza kutambua mapema na ingekusaidia. Muulize na awe wazi. Kuna mwingine anaingia kwenye mahusiano na hajamalizana bado na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mpe muda, kama hajamalizana naye bado, mpe muda akamalizane naye, aachane naye kabisa na apate kupona, ili aje kuanza na wewe vizuri. Usikubali kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana mtu mwingine au mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Haifai na ni hatari sana. Mtu mwingine yupo kwenye ndoa, mwanaume anataka kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, amfanye kama mchepuko. Sasa mtu huyu binti anashindwa kumuuliza huyu kijana, vipi? Je, upo kwenye ndoa? Kama yupo kwenye ndoa, achana naye, usimng'ang'anie mtu ambaye tayari ana ndoa yake. Mtu ambaye anatoka kwa mke wake na anakuja kwako, ujue kuna siku atakuacha na atabaki na mke wake. Kwa hiyo hakikisha unafahamu, je, mwenzako yupo single au kuna mtu hajamalizana naye, ili umpe muda wa kufanya hivyo. Usikubali kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye bado ana mtu au yupo kwenye ndoa, ni mke au mume wa mtu. Na jambo la tatu la msingi la kufahamu, muulize kuhusu mahusiano yake na Mungu. Ni jambo la muhimu sana. Muulize hali yake ya yeye kumjua Mungu. Je, anahudhuria ibada, anaabudu wapi? Huyu mtu yeye, Je, hali yake ya kusoma neno iko vipi? Hali ya kufunga na kuomba iko vipi? Usomaji wake wa neno uko vipi? Ili uweze kufahamu na uweze kumsaidia. Kama yupo chini katika hayo yote ya kutengeneza mahusiano na Mungu, utaweza kumsaidia na utakuwa umemsaidia sana. Lakini kama atakuwa yuko chini, basi uwe tayari. Kama hatabadilika wakati wa mahusiano, uwe tayari kuingia na mtu wa hivyo kwenye ndoa. La sivyo umuache mapema kabla hujaingia naye kwenye ndoa, kwa sababu lolote ambalo unaliona kwenye mahusiano, kama hatabadilika mkiwa kwenye mahusiano, basi usitegemee kwenye ndoa atabadilika, kwa sababu kama hakubadilika ili akupate wewe, kwenye ndoa ameshakuwa na wewe, ni ngumu sana kubadilika. Na jambo la nne, mkiwa kwenye mahusiano mkubaliane mtaishi mkoa gani.
Hili jambo ni la muhimu sana kwa sababu kuna mtu ambaye upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mwanafunzi anasoma, yupo chuo. Unaona? Sasa hamjakubaliana mtaenda kuishi mkoa gani au atapata kazi wapi. Unashangaa anamaliza chuo na ukaingia naye kwenye ndoa akapata kazi mkoa ambao wewe hukuwahi kabisa kuja kuwaza kwenda kuishi huko. Mwisho wa siku mnabaki kwenye migogoro, mnaanza kukaa mbali, huyu mwingine yupo mkoa fulani, mwingine yupo mkoa fulani. Unaona, ambapo sio nzuri sana kwenye mahusiano kukaa mbali mkishaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mkubaliane, mimi na wewe tutaishi mkoa fulani, na ikitokea nikaenda mkoa fulani itakuwaje? Je, tutaenda? Kama hatutaenda itakuwaje? Je, kwa mfano mwenzako akipata kazi nje ya nchi inakuwaje? Utamruhusu kwenda au utamruhusu? Je, kama mwenzako bado anaendelea kusoma, je, utakuwa tayari akiendelea kusoma mkiwa tayari mpo kwenye ndoa? Je, utamruhusu? Haya mambo ni ya kuwekana wazi mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa ili lisiende kuleta mgogoro, kwa sababu kuna watu inatokea hivyo, mwenzake anapata kazi mkoa mwingine anamzuia na hataki, anataka akafanyie kazi kitu ambacho amekisoma miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni vizuri mkazungumza, usizani bali uliza na muweze kuwekana sawa. Na jambo lingine, ufahamu anafanya kazi gani. Ni muhimu sana kufahamu mwenzako anafanya kazi gani. Je, ni halali au sio halali, ili uweze kukubaliana na hiyo kazi. Msije mkaingia kwenye ndoa ukaifahamu ukaanza kumzuia. Uwe tayari na kubaliana na kazi anayoifanya mwenzako. Kama mwenzako yeye ameshaamua, amesema maisha yake atakuwa mchungaji, basi uwe tayari kuwa mama mchungaji. Kama mwenzako ni mfanyabiashara, basi uwe tayari kuwa na mfanyabiashara. Isije kafika mkaingia kwenye ndoa ukaanza kumwambia hapana, hii kazi mimi siitaki. Mkubaliane mapema, ufahamu mwenzako chanzo chake cha kipato ni kipi. Hayo ni mambo ya msingi na yapo mengine mengi sana ya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hakikisha unayafahamu, kwa sababu ukienda kuyafahamu kwenye ndoa na ukashindwa kuyaelewa itakuwa ni ngumu na italeta mgogoro kwenye ndoa yenu. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube hapo chini, David Ayubu Sima, na kunifuatilia kwenye Instagram David Ayubu Sima. Karibuni sana na asante kwa kunisikiliza.